Mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya kwenye wilaya yetu, Mungu ametupa upendeleo mkubwa wa kukamilisha ujenzi wa hospitali hii kubwa na ya kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeyajenga majengo kwa ubora na viwango vya kimataifa. Majengo yote yamekamilika na yamekamilika kwa kiwango kikubwa. Lengo ni kuhakikisha ndani ya miezi miwili ijayo tunaifungua hospitali ya wilaya ili kusogeza huduma bora za afya kwa wananchi wetu. Lakini tunapofungua hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaifungua tukiwa pia tumewezesha kata zetu zilizoko pembezoni mwa wilaya zote kuwa na vituo vya afya bora, na ni vituo vya afya hivi vinne tunavyovijenga vinakwenda kuungana na vituo vya afya vilivyokamilika kujenga mtandao wa kila tarafa kuwa na kituo cha afya cha rufaa ambacho mgonjwa atahudumiwa pale, na ikishindikana basi ataletwa katika hospitali kubwa na ya kisasa ya wilaya ili mgonjwa yule apate huduma bora itakayomwezesha yeye na familia yake kupata afya bora. Lakini habari njema katika diplomasia ya uchumi ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuiendeleza kwenye sekta ya afya pia, Mungu ametuonekania ndani ya mwaka mmoja huu ambao Mheshimiwa Rais amekaa madarakani, tumeshuhudia wadau wenzetu wa afya kutoka Italy ambao wameshirikiana na hospitali ya Makiungu ambayo tunaitumia sasa kama hospitali ya wilaya, na wao wamekubali kuanza mradi mkubwa wa kujenga hospitali kubwa kabisa, mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 10. Pale inajengwa hospitali kubwa kabisa. Ujenzi umeanza, umefikia asilimia 58, majengo yamekamilika. Kwa wale waliopita pale Makiungu, mmeona pembeni kuna hospitali nyingine kubwa kubwa kweli kweli.
Taifa lenye afya, lenye watu wenye afya zisizo bora, taifa lenye watu wenye matatizo ya kimaradhi haliwezi kuleta uchumi, kwa sababu muda mwingi fedha nyingi itaingia kwenye matibabu, fedha nyingi itaingia kwenye kuhudumia afya za wananchi wake. Pale panapokuwa na taifa lililo na watu salama, watu wenye afya njema, linaongeza ustawi, linaongeza uchumi na linaongeza maendeleo kwenye jamii yake. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan hayo ameyatekeleza na ameyatekeleza kwa vitendo. Mkiangalia hapa mnaona majengo haya. Majengo haya yanaonyesha ni nini, ni namna gani afya za Watanzania na zijali. Ndio maana ameleta hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati vijijini kwetu, ili tuweze kuendelea kuhudumiwa.
Tumepokea fedha nyingi kwenye ujenzi wa zahanati zetu. Tumepokea fedha zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Kinyampembe, zahanati ya Msule, zahanati ya Makotea, zahanati ya kule Mlandaa. Ni fedha nyingi, milioni 200. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo fedha zinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa na sio vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya afya bado pia tumepokea fedha mbalimbali kwenye vituo vya afya. Kipo kituo cha afya cha Ntuntu, fedha za awali tulipokea milioni 250 na kata ya Iglansoni. Lakini ninavyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha awamu ya pili pia zimeingia milioni 250 zinaenda kumisha ile vituo vyote vingapi? Viwili. Bado pia kituo cha afya kule kata ya Irisya tumepokea shilingi milioni 500. Kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya hapo tulipokea fedha nyingi kituo cha afya cha Ihanja na kituo cha afya cha Sepuka. Hizo ni kazi nzuri ambazo fedha hizo zimeletwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Ikungi tunasema pochi la mama limefunguka, lakini pia mama kaupiga mwingi. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan.